Shalom. Leo tunataka tuangalie kitu ambacho kinaitwa dirisha. Kwa Kiingereza inaitwa window. Window sisi wa rohoni ni wind of war. Tunaita upepo wa vita. Sasa dirisha lenyewe ukitafsiri hapo maki ni upepo wa vita. Dirisha lenyewe unaloliona lenyewe maanake ni sehemu linalopitisha vitu vya kiroho. Ni kama vile tunavyosemaga mlango, lakini na hili pia ni sehemu ambayo ni lango la kupitisha vitu. Ndio maana ukienda katika Malaki 3:10 pale inasema nijaribuni kama sijawafungulia madirisha ya mbinguni. Anasema kuhusu fungu la kumi, umjaribu kwa kutoa. Maana yake anajua lile ni lango ambalo linapitisha vitu. Kwa nini watu wanasema tutoe? Ni kwa sababu gani? Fungu la kumi. Kwa sababu hujui hiyo hela imetokea wapi. Kuna hela usipoziunganisha na Mungu zinaleta madhara hata kwenye biashara yako, kwa sababu hiyo hela imetokea mbali. Watu wana miungu yao, watu wana madhabahu zao kwenye biashara, kwenye kazi. Kwa hiyo zinapokuja moja kwa moja kwako, na wewe kama uzistopishi zile fedha kwa kutoa fungu la kumi, ili unapoitoa ile sadaka yako kwenye ile fungu la kumi linakusaidia, au sadaka mbalimbali zinakusaidia kustopisha miungu. Kuna fedha unaweza ukawa inaipitisha inaenda kwa watoto wako, lakini kishafika kwa watoto wako unashangaa inaleta madhara. Alafu baadaye unajiuliza, hivi haya madhara yametokea wapi? Kumbe ni kwenye ile fedha ambayo imepatikana kule, haikusemewa kitu. Kwa hiyo linakuwa window ni lango la vita, ni lango la vita kabisa. Lile ni lango la kupigania dirisha. Kwa hiyo linaruhusu vitu na kuingia na kutoka. Kwa hiyo sasa, hata wakati historia ya Nuhu, wakati ametengeneza ile safina, washaingia pakagharikishwa, baadaye akamtuma njiwa aende kuangalia, njiwa akapotelea huko. Nani? So njiwa yeye alirudi, kunguru yeye akapotelea huko, njiwa akarudi, njiwa akaja akarudi, lakini palifunguliwa dirisha. Maana yake pale angekuwa Nuhu hana mahesabu, maana yake pale mlango ule ungeleta madhara. Kwa hiyo mpendwa, uwe unaombea madirisha yako katika nyumba yako. Jinsi ilivyo dirisha linawakilisha pia katika ulimwengu wa roho. Ombea dirisha lako. Nami leo nakuombea malango yako yanayopitisha vitu yakabarikiwe kwa jina la Yesu. Na kama umeufurahia ujumbe huu, weka comment hapo chini, sema amina. Mungu akubariki sana.